Vyama vinane vimefanikiwa kurejesha fomu za kugombea urais na umakamu wa rais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Jeshi la polisi nchini lapiga marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama vya kisiasa vyenye mwelekeo wa kijeshi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Umoja wa Mataifa warejea wito wa kufanyika mazungumzo ya kisiasa ya pande zinazokinzana nchini Burundi ili kupata ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa nchini humo. Na katika michezo, homa ya pambano la mchezo wa ngao ya jamii kati ya Azam FC na Yanga yazidi kupamba moto jijini Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Wasomaji wenu hii leo ni mimi Boniface Magupa, mwenzangu ni Saidi Makala. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa vyama vya siasa vilivyochukua fomu za uraisi na umakamu wa rais kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kurejesha fomu hizo, vyama vinane vimefanikiwa kutimiza masharti baada ya wagombea wake kurejesha fomu, huku vyama vikishindwa kutimiza masharti ya tume na viwili vikishindwa kurejesha fomu hizo. Makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaliyopo Posta jijini Dar es Salaam yalipokea wagombea waliotimiza masharti kutoka vyama vya TLP, CCM, Chadema, Chauma, ADC, ACT Wazalendo, Chausta, UPDP na NRA, wakati vilivyoshindwa kurejesha ni ADA, Tadea na CCK. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya masharti ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwataka wagombea hao kutimiza ni pamoja na majina ya wadhamini 200 kutoka mikoa 10 pamoja na dhamana ya shilingi milioni 1.
Ya uteuzi kama ifuatavyo. Form namba A, namba 8A. Moja, taarifa za maelezo binafsi za mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa vizuri. Tamko la mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa kwa ukamilifu na kuwekwa saini na tarehe. Tamko la kisheria la mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejazwa kwa ukamilifu na kutiwa muhuri wa Mahakama Kuu. Majina ya wadhamini 200 kwa kila mkoa, kwa maana mikoa 10 angalau miwili kati ya hiyo kutoka upande wa Zanzibar, yamejazwa kwa ukamilifu, anwani zao, namba za kadi za kupiga kura na saini hapo kwa saini ama alama vidole gumba kwa ambao walisoma na kuandika yametimia. Uthibitisho wa chama cha siasa kumdhamini umetolewa. Uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi na muhuri wake vimewekwa.
Baada ya kutimiza masharti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mwenyekiti wa tume hiyo aliwakabidhi wagombea hao nyaraka mbalimbali zitakazowaongoza kwenye harakati zao kuanzia siku ya Jumamosi wakati wa kampeni hadi siku ya kupiga kura ya Oktoba 25.
Pamoja na uteuzi huu, ninakukabidhi nyaraka zifuatazo. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977. Mbili, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge namba 1 ya mwaka 1985 sura ya 343. Tatu, maelekezo kwa wagombea wa vyama vya siasa. Nne, maadili ya uchaguzi toleo la 2015.
Baadhi ya wagombea walizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi hilo na matarajio yao kwa wapiga kura.
Kwamba kipenga kimepigwa, kipenga kimelia, kipenga kimelia. Sasa tunaingia uwanjani. Naomba wenzangu katika UKAWA tuungane, tupambane vizuri kwa kunadi sera zetu ili Watanzania watu waamue kutuingiza Ikulu mwezi Oktoba.
Kwa hiyo tumetimiza yale masharti kwa mujibu wa sheria. Mimi na mwenzangu ni waheshimu sheria. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo yanatakiwa kutimizwa. Kilichobaki kingine sasa tusubiri siku ya uzinduzi tarehe 23 mwezi wa 8 pale Jangwani.
Hitaji kubwa la taifa hili kwa sasa ni hali halisi ya maisha ya Watanzania na hasa kundi kubwa la vijana ambalo linachukua sehemu kubwa sana ya nchi kwa sasa. Hitaji hili katika eneo hasa la ajira ni tatizo.
David Ramadhan, Channel 10.
Wakati huo huo, zoezi hilo la kurejesha fomu pia limefanyika kwa nafasi za ubunge na udiwani katika majimbo mbalimbali ya uchaguzi nchini. Katika ofisi za manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Temeke Abbas Mtemvu alikuwa miongoni mwa waliorejesha fomu hizo na kuzikabidhi kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Kombo Waziri. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Bwana Mtemvu amewaomba wakazi wa jimbo hilo la Dar es Salaam kwa ujumla kushiriki kampeni kwa ustaarabu ili kuendeleza utulivu na amani ya taifa.
Kwa kweli nimerejesha fomu na nyinyi ni mashahidi. Mimi nataka kuambia wananchi wa Temeke tu kwamba waiunge mkono CCM. Rais wetu Magufuli wanamjua, kila mtu anajua sifa zake. Na mimi nimerejea tena, nimefanya nao kazi miaka 10 na naamini wananijua. Na tunayo mengi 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 ya kufanya. Na tumerejea mkononi kwanza tukiwa na mtaji mkubwa tu. Tuna mtaji karibu wa bilioni 120 kwa ajili ya miundombinu ambazo za mradi wa DMDP, kwamba tumerejea, sio tumerejea tukaanze kutafuta. Tayari tuna mtaji, tuna mitaji ya barabara, tuna mitaji kama Chang'ombe pale, tayari tuna pesa za shule, kujenga shule ya kisasa pale ya gorofa. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi wa Temeke wakiamini Chama cha Mapinduzi, wamwamini rais wetu, wabunge wote kila jimbo atakaposimama, madiwani wote wa nchi nzima na hasa hasa wa Temeke. Kwa hiyo
Ni shukuru wana CCM wa wilaya Temeke kwa kumrudisha Mheshimiwa mbunge Abbas Mtemvu. Wanajua uhodari wake na kazi yake aliyoifanya, na kama alivyosema mwenyewe ni kweli kabisa, anaingia akiwa na mtaji wa kuendeleza yale ambayo alikuwa ameyafanya na alipoishia. Lakini na sisi pia madiwani tunasema kwamba tunafahamu utendaji wake na tutamuunga mkono.
Wakati kampeni za uchaguzi mkuu wa kuwapata madiwani, wabunge na rais zikianza rasmi kesho, jeshi la polisi limepiga marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama vya siasa ambavyo imevielezea kuwa na mwelekeo wa kijeshi. Tupate taarifa zaidi.
Polisi imevielezea vikundi hivyo vya Green Guard cha Chama cha Mapinduzi, Red Brigade cha Chadema na Blue Guard cha Chama cha Wananchi CUF havipo kisheria na vimekuwa vikiingilia majukumu ya jeshi la polisi. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam, Kamishna wa polisi Operation na Mafunzo Paul Chagonja amevionya vyama vya siasa kuwa kuendelea kumiliki vikundi hivyo ni uvunjifu wa sheria na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa kwa chama chochote kitakachoendelea kukaidi amri hiyo.
Kwamba vikundi hivi tumekuwa tukivionya mara kwa mara, ni kweli tumekuwa tukivionya mara kwa mara, vimekuwa vinaibuka, vinatoweka, vinaibuka. Lakini sasa napenda kuhakikishia kwamba sheria kamili imeshatungwa, vikundi hivi havitakiwi tena.
Polisi pia imepiga marufuku maandamano ya kuelekea kwenye mikutano ya kampeni.
Watu watoke majumbani waende kwenye viwanja wasikilize, waondoke. Kama kiwanja A yuko mgombea rais namba 1, kiwanja B wako namba, obvious njia zetu na makazi yetu yote tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo tukirudi nyumbani au tukienda kwenye mkutano, hayo sio maandamano. Lakini tunajikusanya mahali sasa, tunasema tunaondoka sasa point A kumfuata mgombea wetu anahutubu kule, tutakwenda na mabango na bendera na pikipiki na nini, hiyo hapana.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Kaimu Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Waislamu na wananchi kuhakikisha wanafanya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu kwa utulivu na amani ili kuhakikisha kuwa nchi inabaki salama baada ya kukamilika kwa uchaguzi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Sheikh Abubakar Zuberi ametoa wito huo wakati akifungua kongamano la siku 10 la viongozi wa dini ya Kiislamu, wahadhir na viongozi wa misikiti jijini Dar es Salaam katika kuhakikisha wanatumia majukwaa yao ya dini katika kuhubiri upendo, amani na mshikamano na sio uchochezi au kujenga chuki katika jamii. Amesema katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu kuna mambo mengi yanaibuka yakiwemo ya kujenga chuki baina ya vyama kwa vyama au jamii, jambo ambalo likiachiwa linaweza kuleta athari mbaya katika jamii.
Na Watanzania wote kwa ujumla, na wahusia kwamba sasa ni wakati wa kuzingatia lile yai la amani, walizingatia lile yai la amani Kwamba tuchunge amani zaidi na tuwe na utuvu na tuendee uchaguzi mkuu tukiwa tunafahamu kuna kulindwa kwa amani vile vile, tusijitokeze na mambo ambayo yanaashiria fujo na nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayemweka kiongozi. Kiongozi yoyote atakayepatikana kawekwa na Mungu, hakuwekwa na mtu. Hakuna mtu anayeweza kumweka kiongozi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakilijua hilo basi ni lazima na ni wajibu juu ya kila mwananchi azingatie kwamba amani ni kitu muhimu na utulivu ni kitu muhimu. Isiwe mbio zetu katika masuala haya ya uchaguzi ndio sababu ya kuchafuka kwa amani. Hapana, amani ni kitu kipo na uchaguzi unakuja kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo usituharibie utuvu wa nchi uliopo. Kwa hiyo ni juu ya wananchi kuyazingatia haya na kuyaelewa haya na kujaribu kujiepusha na vichocheo na hamasa ambazo zinaweza tukatuharibia nchi. Wazingatie tu kwamba uchamungu ndio kitu muhimu na waelewe kwamba kiongozi hapatikani ila kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshamchagua. Sisi tunahangaika mpaka sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishamchagua, kishajua nani atakuwa rais wa nchi hii, nani atakuwa mbunge wa mahali fulani, nani atakuwa diwani wa mahala fulani. Hii ndio namna hiyo, na lazima patikane kiongozi. Mungu anatuambia walikuli qaumin had, yani lina kila taifa kiongozi, kila taifa lina kiongozi. Ukishakubali kwamba kila taifa lina kiongozi, maana yake kila kiongozi yoyote atakayepatikana wewe utamkubali, maana yake ni lazima apatikane.
Akizungumzia umuhimu wa kongamano hilo, msemaji wa taasisi ya Muslim World League hapa nchini Sheikh Hassan Ahmed Katungunya amesema kongamano hilo limelenga kuwakumbusha wahadhiri na wahubiri wa Kiislamu umuhimu wa amani kwa kuhubiri kwa kuzingatia mafundisho ya Kiislamu yanayokataza kujenga chuki katika jamii.
Ambalo limeonekana kwa viongozi wa Muslim World League ni kwamba ni jambo lipo katika ulimwengu, yani sio tu Tanzania, kwamba baadhi ya watu huwa wanatoa mahubiri au wanatoa hutuba katika misikiti ambayo inaleta uchochezi na vitu vya mfano huo. Kwa hiyo taasisi yetu imeonelea ni bora maadamu wapo wataalamu ambao wanajua na wanaelewa namna ya kuhubiri kwa kutumia hikma na maarifa ya hali ya juu, basi ndio wameona bora wayalete na nchini kwetu Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, tupate mapumziko mafupi.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
Tazama vipindi mbalimbali uvipendavyo kutoka Channel 10 kiganjani kwako kwa kujiunga na Sim TV. Kujiunga, tuma 6 kwenda 15347.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ambayo pia unaweza kuipata katika tovuti yetu ya channel10.co.tz. Serikali wilayani Lindi imewahakikishia usalama wananchi wakati wote wa kampeni kwa vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi huo ili kuweka mazingira ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Yahaya Nawanda akizungumza katika mkutano ulioandaliwa na mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mtama Nape Nnauye mara baada ya kurejesha fomu ya kuwania nafasi hiyo, ambapo wagombea wengine wa majimbo ya Mchinga na Ruangwa pia wairudisha fomu zao. Mkuu huyo wa wilaya amelazimika kueleza hayo kufuatia tukio lililofanywa na kundi la vijana walioshambulia msafara wa mgombea huyo na kusababisha baadhi ya wananchi kujeruhiwa kwa mawe, tukio lililotokea katika kata ya Mtama wilayani humo.
Wewe ukitaka kuleta maneno waliko huko moyo.
Ninawashukuru sana kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zaidi ya kura 9,000 kuthibitisha kwamba ninafaa, ninatosha, mnaniamini kuwa mbunge wenu.
Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuzingatia maadili na maelekezo, kanuni na taratibu zinazotuongoza kukamilisha utaratibu huu mpaka siku ya upigaji kura ya tarehe 25 mwezi wa 10.
Katika chaguzi za kura za maoni za CCM, wagombea wawili ambao walipata nafasi za pili, Suleiman Mateu na wa jimbo la Mtama na Riziki Saidi Lulida wa jimbo la Mchinga, baada ya kutoridhika na matokeo wamehama CCM, mmoja akajiunga na Chadema na mwingine kajiunga na CUF. Aziza Bakari, Channel 10.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mara imemfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Musoma mkoani humo aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Butiama na diwani wa kata ya Bisumwa Bwana Magina Magesa kwa tuhuma za kumshawishi kumpa shilingi 1,200,000 mgombea udiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili asirejeshe fomu za kugombea udiwani. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma inafafanua zaidi.
Bwana Magina Magesa ambaye ni mgombea diwani kata Bisumwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Butiama amefunguliwa kesi ya jinai namba CC 80 ya mwaka 2015 mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Adiliani Kilimi. Inaelezwa kuwa Agosti 18 katika hoteli ya Orange iliyopo manispaa Musoma mkoani Mara, Bwana Magina Magesa alitoa shilingi milioni 1.2 kwa Haji Magori Kiroko ili ajiondoe kwenye kugombea nafasi hiyo, hatua ambayo mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara anatoa angalizo kwa wanasiasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Waache vitendo hivi na kuendelea na vitendo hivi, manake sisi tumeweka wachunguzi wetu mitaani kufuatilia, na yoyote atakayebainika sheria itachukua mkondo wake.
Kwa upande wake Bwana Haji Magori Kiroko anasimulia hali ilivyokuwa mpaka Bwana Magina kutiwa nguvuni, huku mgombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Butiama Bwana Yusuf Kazi akitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwa makini na watu wa namna hiyo.
Nilivyofika cha kwanza waliniuliza kwamba fomu umekuja nazo? Nikamwambia fomu nimeacha. Akasema fomu ndizo zinazotakiwa. Nikamwambia fomu bana nitakuja na fomu na wakati zile ziko kule. Wakaniambia lakini sisi hela tunakuamini tutakupa sasa hivi. Sawa? Ila fomu utamkabidhi kesho OCS. Na wale TAKUKURU walikuwa wameshafika tayari mlangoni.
Lakini vile vile niko naomba vyombo vya ulinzi na usalama hasa TAKUKURU wakati huu iweze kuwa makini sana, kwa sababu kuna tetesi za kwamba watu wametayarisha pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua watu.
Kwa sasa mshtakiwa yupo nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya kesi hiyo, na kesi hiyo itatajwa tena mahakamani hapo Septemba 10 mwaka huu. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.
Mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Rungwe mkoani Mbeya, Sauli Amon amesema ikiwa atapata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo hilo, mshahara wake wote wa ubunge utaingia kwenye akaunti ya elimu ya wilaya ya Rungwe ili kusaidia shughuli za maendeleo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Rungwe mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza na Channel 10 kwenye ofisi za CCM wilaya ya Rungwe mara baada ya kurejesha fomu, mgombea huyo amesema ikiwa atachaguliwa atafanya kazi kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na vipaumbele vyake ambavyo ni pamoja na kuboresha huduma za afya kwa kusomesha madaktari.
Wanarungwe wategemee sera za chama na sera za kwangu binafsi. Kama nilivyozungumza sera za kwangu kwamba tunataka kuanzisha mfuko wa elimu wa wilaya ya Rungwe, na tuna vipaumbele vyetu ambapo tumeviainisha kwamba tunataka kuanza kusomesha madaktari, mainjinia watafuata na watu wengine. Mimi ninachotaka hapa ni maendeleo kwa kwenda mbele, hasa ya elimu, ndipo yafuate mambo mengine kama nilivyozungumza, kuanzisha vikoba, kina mama wafundishwe kufuga na kina baba wafundishwe kufuga na vitu vingine. Mshahara wa ubunge wa Sauli Henry Amon utaenda kwenye mfuko wa elimu wa wilaya ya Rungwe.
Aidha, mgombea huyu pia amesema ataondoa changamoto ya Wanarungwe ya kuuza ndizi zikiwa changa na kuwa na mfumo wa uuzaji wa ndizi ghalani.
Na tuache mtindo wa kuchumbia ndizi, ndizi haijatoka imekuwa ndogo, haijakomaa, watu wananunua kwa bei ndogo. Na ndio naona unaposema kwamba wananunua kwa bei ndogo, hilo ndo nataka nipige. Ikiwezekana tutakuwa na ndizi ghalani. Huyo mkulima atakuja atakopa hela, lakini ile ndizi yake akija kiuza atarudisha hela aliyokopa, ile ya juu abaki nayo, ili kuondoa hilo tatizo la watu kuuza ndizi zikiwa changa.
Nikiripoti kutoka Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Serikali imesema itaendelea kushirikiana na nchi nyingine katika kupambana na kutokomeza biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ambayo imeonekana kukithiri katika nchi mbalimbali duniani. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali wakati akizindua mpango kazi wa kitaifa na kanuni kwa ajili ya utekelezaji wa matakwa ya sheria ya kuzuia biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, ambapo amesema tafiti zilizopo zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 700,000 husafirishwa katika bara moja kwenda lingine ama nchi moja kwenda nyingine kwa lengo la kutumikishwa katika migodi, mashamba ya kilimo na kazi za ndani ama ukahaba. Dr. Bilali amesema Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoathirika na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, wakiwemo wanawake, wanaume na watoto. Wamekuwa wakisafirishwa kutoka vijijini kwa lengo la kwenda kutumikishwa ama kufanyishwa kazi mijini, huku taarifa zinaonyesha kuwa Watanzania wengi wamekuwa wakisafirishwa kupelekwa nje ya nchi, hususan mashariki ya mbali kutumikishwa.
Ni utumwa wa mambo leo. Tuchukie, tubainishe pale tunapojificha na tuweke mkakati thabiti kabisa wa kuhakikisha tunaelimisha umma, tunaelimisha Watanzania wenzetu na waliokuwa si Watanzania pia. Kwa jambo hili kwetu sisi tunalichukia na tumelikamia kulifanyia kazi ili tuliondoe katika nchi yetu na katika nchi nyingine vile vile.
This important document, which represents many years of hard work and dedication, demonstrates your commitment to combating the global problem of trafficking in persons. Trafficking in persons affects us all. Illegal trafficking networks operating in the United States and Tanzania, as well as countries around the world. In this new era, if one country increases its anti-trafficking efforts, criminals find it very easy to move their operations to other more vulnerable bases.
Waziri wa Mambo ya Ndani Mathias Chikawe amesema pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa katika kupambana na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, wizara hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zimeathiri utendaji na ufanisi wa sekretariati na kamati kwa ujumla, ikiwemo ukosefu wa fedha unaosababisha kushindwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya kukabiliana na biashara hiyo.
Hatua hasa kwa Watanzania. Ndio maana tunawashauri mara nyingi Watanzania, ukishaenda nje ya nchi, nenda kapige ripoti ubalozini pale, karipoti sasa, mimi nimekuja ninasoma au mimi nimekuja ninafanya kazi mahala fulani. Hiyo itakusaidia hata ukihitaji msaada, lakini kama balozi hajui atakusaidiaje?
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Asante sana Victoria Robert kwa taarifa hiyo ambayo ndio inakamilisha habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za Afrika zitawajia.
Tazama vipindi mbalimbali uvipendavyo kutoka Channel 10 kiganjani kwako kwa kujiunga na Sim TV. Kujiunga, tuma 6 kwenda 15347.
Channel 10 kilicho bora kabisa.